Kutumia.
Nimeanza Jumatatu, leo Jumatatu.
Umeanza Jumatatu, leo Jumatatu.
Na naendelea, sijasitisha.
Jumatatu hadi Jumatatu kwako ikoje? Ukitizama mwili wako, ukitizama
Actually nilikuwa sina siumwi, ila tu ile moto miguuni nikikaa kwa muda mrefu, japokuwa imepungua.
Moto umepungua miguuni.
Imepungua miguuni, japokuwa nikikaa hivi nikiweka miguu hivi napata moto, yaani nafanya kuhamisha hamisha hivi, ile imepungua, na ile nikiamka nikitoka kitandani vile, yaani nakanyaga naumia. Ile kwa kweli na yenyewe imepunguza kwa asilimia kubwa kubwa kiasi kwamba nilikuwa nikiamka na sasa nikawa nasema hiki ni kitu gani, bado nilikuwa sina wa kumwambia, sina wa kumuuliza. Ile tunaona sasa naamka sisikii vile, nikawa tunasema labda huenda dawa hizi ninazokunywa zinapelekea kuwa hivyo. Kwa hiyo nikawa sina mtu wa kumwambia yeyote, hata hizo karanga hizo.
Dawa zipi hizo ulikuwa unakunywa? Ah, karanga. Jina limekuwa maarufu sasa.
Nakusikia huko, mimi nakufuatilia sana huko TikTok, nakufuatilia mno, yaani mno karanga.
Eh,
Kwa hiyo yani, oh, ile ilikuwa inauma, unaamka, kuna siku zingine inauma sana, lakini muda unavyozidi kwenda unakuwa sawa, unakuwa sawa.
Subiri. Yaani kila siku inavyokwenda unaona kuna mabadiliko fulani ambayo unayapata mwilini.
Yani actually nasikia kwanza mwili wangu unakuwa na nguvu, yani sio mchovu, sio mchovu, niko sawa.
Uko sawa.
Niko sawa, niko sawa kabisa, yani niko vizuri, na ndio maana
Siku Jumatatu hadi leo Jumatatu inaweza kawa siku 8 hivi,
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Jumatano, Sita, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, siku 8.
siku 8.
8 nayo ndo naendelea kumalizia saa 9 hii ndo naenda kunywa hapa sasa.
Ina maana mpaka jioni utakuwa umepata 8 kamili.
Ya, ndio nitakuwa nimepata
Inakupa picha gani ya siku 8 na ukitizama ulipotoka? Ukikaa peke yako hivi, unaambia siku moja una rekodi, una uzinduzi, unazindua ni nyimbo hizi, ni
nyimbo za Injili.
nyimbo za Injili. Unaimba nyimbo za Injili.
Sasa nilikuwa kwenye timu.
Ah. Hello. Marhaba, nivumilie kidogo. Eh? Nivumilie kidogo na kazi mkononi. Sawa, mi nipo ofisini. Nipo ofisini, kuna mtu nazungumza naye, ukitoka utaingia. Katika nyimbo ulizoimba, nyimbo hasa ipi kwako ni nzuri zaidi?
Kwa nyimbo za kwangu mimi, inaitwa Haleluya.
Haleluya. Maana yake nini?
Ni sifa tu.
Kwa nini hiyo iwe nzuri kuliko zingine?
Kwanza humu ndani nimeimba Mungu alikonitoa mpaka alikonifikisha.
Ukimaanisha amekutoa wapi, amekupeleka wapi?
Nilikuwa katika hali ya uduni, hata kuimarika tu kwa afya, kwa sababu kuna kipindi cha nyuma niliumwa sana. Pengine nisingepona, nilipata TB. Alafu nikaja nikapigwa malaria kali, kipindi hicho nilikuwa sijaanza dawa. Malaria ilikuwa kali sana. Na baada ya hapo nikawa nimerecover, nikaanza kunywa dawa. Nilipokuja huku Dar es Salaam nikatengeneza sasa nyimbo, lakini Kwa hiyo niachana nazo tu nikaziacha hivyo.
Kwa ulikuwa unaimba kwa maana ya kufikisha message au ulikuwa unaimba kwa maana ya kupenda kuimba au ni kazi ya
Ya kufikisha message pia, na pia ni kile kitu ambacho nasikia ndani nachemka.
mm. Mm.
Kufikisha message pia kwa watu.
Mm.
Na pia naweza nikawa naimba mimi kwa ajili yangu mimi, lakini pia kwa mtu mwingine anaweza kasikiliza pia ikamuinua.
Ikamuinua. Kumuinua kwa maana ipi?
Kwamba
Wewe ulikuwa una changamoto, itamuinua hata asiokuwa na changamoto kama yako au ita
changamoto nyingine tu ziko nyingi, kwa sababu kule mimi sijataja changamoto.
mm.
Nimeimba kwa habari tu ya kumsifu Mungu, Mungu alikonitoa.
Si ndio unamsifu Mungu kwa sababu amekutoa hatua moja amekupeleka hatua nyingine.
Yes. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye amekata tamaa, akasikiliza, akasema kumbe inawezekana, hata hapa ninapopita naweza nikatoka.
Mm. Mm. Ikamtia nguvu.
Unaona?
Ah.
Unajua unaposhuhudia ule, unajua unaongea kwa mtu fulani namba fulani, unajua nakufuatilia mtu fulani namba fulani, inani sikuwa na hela ya kusema kwamba nije nitibiwe, sababu hanayo wala hujatibu, kwa sababu hata sasa hivi ninavyoongea niko naishi kwa kakangu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo niliposikia vile nikajaribu kujilisha sana, unaponipa zile shuhuda najengeka, unanipa shuhuda najengeka, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaenda hospitalini, kuna vitu vingine huambiwi chochote,
Halo? Ah, basi nipe kama dakika 10 hivi na kazi mkononi alafu nipe dakika 10 na kazi mkononi alafu nitakwambia. Mm.
unaona. Kwa hiyo mpaka ikapelekea na mimi nimshawishi mimi kakaangu.
Mm.
Kwanza alikuwa anasema tu, dada, unajua Mungu anaweza dada, lakini sitaki kukuaminisha kitu ambacho naamini mimi.
Mm.
Anyway, nenda, kwa sababu nilishamwambia mara ya kwanza akatoa hela,
Mm. Mm.
mara ya pili akatoa hela tena, nimemfuata tena mara nyingine, ana moyo tu wa kutaka kunisaidia, ametoa tena hela.
Mm. Mm.
Unaona, ni ile tu yani ushuhuda zile ambazo hata hapa nimekudownload, sio ni jana usiku nimekudownload hapa, unaingia nakuta hapa unaongea na huyu hapa.
Mm. Mm. Kwanza tuende kwenye maswali yangu ya nyimbo. Mimi utanifuatilia tu. Mimi nafuatiliwa na watu wa.
Okay. Sawa.
Swali langu, unaimba kwa kuwa message iwafikie wengine au ni tatizo kama lako waweze kupata hiyo taarifa? Yaani unajua kwa mfano wewe umekuwa na changamoto. Sasa Mungu kwa kutoa kwenye zile changamoto. Kwa hiyo unaimba kwa kumshukuru Mungu ili kwa kusaidia jinsi alivyokutoa. Kwa hiyo ni kwa sababu yako na wengine, yani mm,
Kwa sababu yangu sana. Pia mimi sijazungumza changamoto.
mm. Lakini ile nyimbo ina beti ngapi?
Nimeimba inaona mbili tu.
Beti ya kwanza inasema
Nasema kujirani. Nasema aliyeweza kunitoa,
mm,
aliyeweza kuipandisha thamani yangu.
mm,
Kwa hiyo mimi, yani uliyeweza kuipandisha thamani yangu, mimi nitabaki kwako tu, kukuabudu wewe tu Mungu.
mm, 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 mm,
Salama yangu iko kwako. Yaani sasa nataka nieleza tu machache.
mm, mm,
Salama yangu ni kwako, uzima wangu ni kwako. Naona nitabaki kwako tu. Na haleluya, msifuni Bwana, mshukuruni yeye.
mm, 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 mm.
Hivyo yani mshukuruni. Kwa hiyo namshukuru tu, namshukuru tu, namshukuru tu.
Ah, okay.
Ni shukurani tu.
Naanza kuelewa. Yaani kwa sababu wamekusaidia, unamhakikishia utakuwa muumini wake wa moja kwa moja kwa sababu amekutoa hatua A amekupeleka B, kwa hiyo unamshukuru.
Yeah, ni hivyo tu. Yes.
Kwa hiyo
Alafu nawaambia na watu wengine mshukuruni Mungu.
mshukuruni Mungu.
Haya. Sasa na mimi nikusaidie kitu kimoja. Tumepata kama 90%, maana mstari wako uko wiki kama umeanza maambukizi ambayo hayana muda mrefu. Kama unaweza, kwa sababu mimi naanza kusafiri muda si mrefu. Kama unaweza kuleta maji ya ndimu, naweza nikakusaidia Ijumaa tukapata negative. Ukabaki maji ya ndimu.
Maji ya ndimu.
Ndimu tu, sio limao. Nikakusaidia Ijumaa tukapima tena ili tukapata negative.
Nikanunue.